Wafanyabiashara wameyabainisha hayo wakati meli ya MV Amani ilipowasili mkoani Kigoma kwa ajili ya majaribio katika ukanda wa Ziwa Tanganyika, ambapo wameeleza wamekuwa wakipata adha ya namna ya kufanya biashara na nchi jirani, hivyo ujio wake utakuwa na manufaa kwa mkoa na nchi pia.
Kwa mfano ngano, tomate, ng'ombe zilikuwa zinakawia hapa, meli zinakaa siku 2 zinapakia. Kwa hiyo itakuwa ikipakia inaondoka siku hiyo. Kwa hiyo watu wataenda na time, na biashara ni time.
Naye mkurugenzi wa Amani Group Solomon Nasuma amesema meli hiyo inayotarajia kuhudumia nchi nne za Tanzania, Burundi, Kongo na Zambia, ndani ya mwezi mmoja watakuwa wamekamilisha taratibu zote na kuanza safari.
Tumekuja katika ushirikiano wa kibiashara, sana sana inamgusa mwananchi kwa sababu tutaongeza biashara.
Mwaka jana mkoa wa Kigoma ulifanya kongamano la biashara, na katika wajumbe waliofika ulikuja ujumbe kutoka DRC. Walitoa ahadi kwamba wanajenga meli kubwa kwa ajili ya kuhudumia abiria na mizigo katika ziwa Tanganyika. Leo hii mara baada ya mwaka mmoja na miezi 4 tangu kufanya ule mkutano wa Tanganyika Business Summit, leo hii tunashuhudia kweli meli hii imefika hapa Kigoma.
Kigoma kama mnavyofahamu, pia sisi ni wazalishaji wa bidhaa nyingi hasa hasa za mashambani, lakini pia tunayo idadi kubwa ya mifugo inayoweza sasa kupitia majini, kwa sababu sasa usafiri wa majini unaenda kuboreshwa zaidi.
Matarajio ya wafanyabiashara wengi mkoani Kigoma ni biashara zao sasa kufanyika kiurahisi kutokana na uwepo wa meli hii. Nikiripoti kutoka ndani ya MV Amani, mimi ni Pendo Thomas, EATV.